Naitwa Omari Kamendu, Mheshimiwa diwani mstaafu, niko Mbebe, kata ya Mbebe, wilaya ya Ileje. Kwanza niseme ni swala la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wadogo wetu wanapokuwa wanafaulu wanatupa motisha. Na tunawashukuru kwanza walimu pia kwamba wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi vizuri, kushirikiana na wananchi, kuwapa sapoti walimu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kumshukuru Mungu, lakini nawashukuru walimu. Hakuna namna tuwezi kukwepeka, ni zoezi ambalo tayari tumeshalianza. Mkuu wa wilaya ameisema, mkurugenzi amesema. Kwa sio tu swala la kusema nalizungumziaje, ni swala ambalo ni wajibu wa kulifanyia kazi. Hapo ndipo tunapoanzia sasa, kwamba tukae wakati tunapambana tutafute na wadau na wengine waje kutusaidia, maana madarasa hayatoshi, kwa lazima tuchangie. Nashukuru juzi kulikuwa na kikao cha mkutano wa wazazi, tumekaa tunajipanga kuanza, tayari zoezi linaendelea, michango inaendelea. Hakuna namna inapobidi. Sisi kazi yetu kubwa ni kuunga hoja, ni kuchangia kadri uwezavyo na kuomba wadau. Kwa hiyo tutaendelea kuomba wadau na wengine na wengine kama kina Ndere wanavyoomba, tuomba na wengine watusaidie ili watoto wasionekane kuathirika na hilo. Mimi siamini, hainikai akilini kwamba Mwanaileje anaweza akaamua kukaa huko. Mimi binafsi huo ni mtazamo wangu, sijajua mtazamo wa watu wengine. Hata hapa kupitia nafsi hii, kama kuna mtu anaweza kuwa na mawazo hayo, basi mimi ningemwomba sana sana sana, na Mwenyezi Mungu akawajalia turudi nyumbani. Ileje kumenoga, ndo nyumbani na ndo kwetu. Lakini kwenye hilo mimi naweza kulisemea kwamba tuna kazi kubwa sana. Ni nani wa kutuorganize, wa kutuunganisha ni nani? Hilo kwa sehemu ni tatizo. Ni tatizo kubwa sana kwamba umoja uliokuwepo na wazee wetu, kina mzee Cheyo, mbunge mstaafu, walikuwa na utaratibu mmoja mzuri sana. Kulikuwa na wazee wametangulia mbele, kila jambo likitokea wanaangalia. Na mfumo huu ulijaribu kuja kwenye kipindi cha viongozi waliopo kutafuta wadau wa Ileje kukaa ili kujadili maendeleo. Leo ni nani wa kufanya hilo zoezi? Na mtu wa kwanza alitakiwa mbunge kuunganisha watu. Sasa mimi naweza kutumia nafasi hii kumwomba mheshimiwa wetu mbunge kama kuna uwezekano akaangalia akatafuta namna yoyote ile Wanaileje popote walipo kwenye hili tuungane kwa pamoja, ili kila Mwanaileje aguswe na nyumbani, asaidie, achangie. Madarasa tujenge kata zote na shule zote kibidi, asiwepo mtoto wa kukosa kwa sababu ya kukosa madarasa. Kwa mimi ni wito wangu ni huo tu kwamba kila Mwanaileje popote alipo ajue nyumbani Ileje tuna zoezi hilo. Tusimwachie kazi hiyo mkuu wa wilaya tu kwamba yeye ndio wajibu wake wa kupambana na haya mambo. Tusimwachie tu mkurugenzi, tusiwachie tu wataalamu kwamba eti wao ndio wanaojua. Kazi yao wao ni kuhamasisha. Wakishatuhamasisha sisi tutende, tufanye, tushirikiane, tushikamane. Sasa tukikaa tukawaachia kwamba wataalamu wapo, yule ni mkuu wa wilaya yupo pale anasimamia, kesho atapelekwa Kigoma. Hata kuja mwenye moyo mzuri kama aliyepo labda kuhamasisha, utategemea nini? Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi kwanza tulio wadau wa Ileje. Na natolea mfano kaka yangu Victor, anafahamu Kabuje, wapo wengi wanafahamu, lakini ule utaratibu waliokuwa nao huko nyuma wenzetu nadhani haupo. Hebu wale waliotangulia basi tumie nafasi kuwaomba wajaribu kutupa miongozo ya huko nyuma, walikuwa wanafanya fanyaje mpaka wanakuwa na umoja, mpaka wanaungana, wanaweza kufanya jambo lolote likaonekana. Mimi nadhani inaweza ikatusaidia sana hiyo.